Sijali bana.
Sio kwa ubaya, yani kwa ajili ya mtoto, kwa sababu mtoto anavolala huku mara leo huku huku huku, mtoto unajua anahitaji vitu vingi, pia malazi. Anaweza mbu akamng'ata akaleta ikawa changamoto kwako wewe. Unajua mtoto wa kiume anapokuwa vizuri, kwa hiyo anahitajika uangalizi mkubwa. Kwa hiyo mimi nakushauri tu twende tukakae kwangu, mtoto huyu.
Basi sawa.
Kwa hiyo basi twende, mlete nikusaidie.
Sawa.
Basi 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 basi, usijali, atakuwa tu mtu mwenyewe wa kike anakuwa haraka haraka.
Eh.
Twende.
Mama la mama. Sasa huyu mwanamke yuko wapi? Sasa mwana. Hivi wewe nimeshindwa kuelewa. Kwa nini unakuwa na mambo ya kijinga hivyo? Hii saa ngapi? Yaani unanieleza nini? Unanieleza hivyo? Yaani unaniambia kabisa umechoka. Kulikuwa na sababu gani ya kuishi ndani? Hebu nenda kwenu. Nenda kwenu. Nakwambia nenda kwenu. Nenda kwenu. Unaleta mambo gani ya kijinga hayo? Unaleta mambo gani ya kijinga? Yaani mimi nifanye biashara kule, nitoe tena hela kule, niende kwa mama ntilie. Kuna sababu gani ya kuishi na huyu mwanamke ndani?
Yaani wewe Mangi pia kunifanyia hivi kweli? Umetoka mume wangu, umeniacha nimemtupa mwanangu na mume wangu, yaani pia kunifanyia hivi Mangi?
Hapo unaleta mambo ya kijinga ase. Yaani unaanza kunipanga sijui nini na nini, sijui nini na nini. Unajua unaleta ujinga. Unajua unaleta ujinga. Alafu wewe mwanamke ni mjinga.
Mangi, Mangi sio kwa hivyo wewe.
Yaani kama uliweza kumwacha mtoto wako uliyemzaa tumboni na ukamleta duniani, alafu pia ukamsaliti na mume wako, hapa wewe umepata machenji tu. Wewe sio mwanamke ambaye kuishi na mimi. Nakwambiaje? Unaondoka. Kumbe unijui. Chukua kila kilichokuwa chako. Tembea.
Mangi, sasa mimi naenda wapi?
Na kutupia na sikiliza, sikiliza, sikiliza utulie.
Mangi, mimi naenda wapi?
Nakwambia utulie. Unajua usilete mambo ya kijinga.
Naomba nisamehe, sirudi.
Unasemaje? Wewe usije ukanitia uchulo. Usije ukanitia uchulo. Unanipigia magoti. I say, mimi sio Mungu wako.
Mimi naenda wapi Mangi? Mimi naenda wapi?
Mimi sio Mungu wako.
Umeniharibia maisha yangu mimi.
Nakwambia inuka. Unajua usilete masiala. Unajua unaleta masiala. Inuka. Inuka utembee. Na mwanamke mbona unakuwa mjinga hivyo? Huyu ni mpumbavu kabisa. Analeta mambo gani ya kijinga aisee chali yangu?
Shoga yangu mie.
Aiwe. Karibu.
Asante.
Vipi na hiyo mizigo kulikoni?
Shoga yangu, wewe acha tu. Kilichonikuta sitokaa nisahau katika maisha yangu.
Mbona kusahau? Kulikoni?
Kilichonikuta mwenzio kwa sasa, sina hata pa kuelekea. Mangi ni mkatili, Mangi ni gaidi, Mangi hafai kabisa kuishi katika ulimwengu.
PDG wetu wa mtaa.
Sijui hata nieleze wapi. Mangi huyu nilikuwa namdhamiria mimi wa mwanzo ni tofauti na sasa. Mangi ni gaidi, shoga yangu. Sikufichi, kila siku aendayo kwa Mungu akirudi lazima mimi anigeze kama punda wake. Mangi mimi wa kunipiga. Mangi mimi wa kuniona mbaya. Leo nimekuwa mchafu.
Hey! Ngoja nicheke, mila sicheki kwa uzuri shogangu. Ha! Kakufukuza wewe mrembo wa dunia, mrembo wa kijiji, umefukuzwa. Haya. Haya.
Isitoshe hapa unavyoniona nina mimba yake.
Hey. Yaani unanisababisha nikachukue maji sasa hivi nikaoge. Una mjamzito? Na yule mtoto alomwacha nyumbani kwa mume wako vipi? Huo ulikuwa mjinga. Yaani nataka nikwambie tu kweli, leo ulikuwepo mjinga. Mwanaume wa hivyo kisha kupenda, we kula tu viela vyake, lakini wewe ndio kabana mibegi kabisa, ukaenda ukamwacha mtumishi wa Bwana, ukamwacha mchungaji, ukaenda huko. Bado ungekaa kwa mchungaji ungekula sasa hivi ungekuwepo unakula matunda ya wanakondoo. Si unanisikia? Ukaendelea kubana hiyo mimba. Alikwambia wanaume mjini wanataka mimba nani?
Naomba nisaidie shoga yangu. Sina pa kuelekea.
Wa ushoga kwanza weka pembeni. Pakwenda na kwa mume wako kamwombe msamaha. Yule baba yule ni mlokole, mtu wa Mungu, anaiogopa mbingu, si unanielewa? Ukimwomba msamaha atakusamehe.
Nisamehe shoga yangu, wewe ulikuwa ni mmoja wapo wa kunishawishi mimi mambo haya.
Wewe mwenyewe unajua. Alafu hapo unachelewesha. Nenda kwa mume wako amwombe msamaha. Ujinga ulifanya mwenyewe hiyo mimba, sasa utajua mwenyewe sio na kutoa na kufanyaje, lakini kifupi mimi na mgeni wangu ndani. Mama, baadaye. Siku nyingine uwage na akili. Mwanaume anakutongoza hapo hapo, no mimba. Nyo.
Mwanangu mimi. Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Karibu.
Asante.
Yaani wewe huhisi chochote, yani tunalala nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, huhisi chochote.
Sijaelewa maana yako ni ipi mpaka sasa.
Yaani bado hujaniweka moyoni kabisa.
Labda nikwambie kitu kimoja dada yangu. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako baina ya mimi na mwanangu. Yaani wewe ni mtu muhimu sana kwenye maisha yetu.
Simaanishi hivyo kusaidia.
Hakuna maana hiyo. Yule ni mwanangu na yule pale na mama yake.
Hivi John, kwani usinifikiri na mimi upande mwingine? Kwani usiniweke moyoni pamoja na yote anayoyafanya?
Mimi na mke kifupi.
Sio kusema una mke, sijui mke wako, sijui ndio kuishi mjini, sio mke wako.
Dada yangu ni wakati tu napitia. Ila ni mke wangu, maana bado sijampa talaka. Kwa hiyo bado ni mke wangu.
Lakini sio hivyo John. Hebu jaribu kunifikiria basi na mimi. Nakuomba.
Hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu siwezi nikavunja mimi amri ya Mungu. Hiyo ndio imejaa.
Shaja.
Ah, shemeji. Karibu, karibu sana.
Asante kwema.
Wewe mama siku.
Salama.
Mambo yetu bwana. Ehe.
Shem, samahani, mimi nilikuwa naomba kukuuliza.
Ndio.
Bapi ulimuona?
Baba P mimi namtafuta vile vile. Kama unavyomtafuta yeye. Lakini akili yangu nikijua kwamba wewe ndio mlihama pamoja pale. Kwani kuna tatizo lolote lilitokea? Maana pale mlihama ghafla.
Shem, mimi ndo sababu Bapi aondoke.
Una kusema Baba P ameondoka kwa sababu yako unanichanganya. Yaani kivipi?
Mume wangu nimemfanyia mambo mabaya, nimemsaliti. Ashaye kunifumania lakini yote sijali. Nimemwekea visumu kwenye uji yote.
Eh? Umekea hadi sumu?
Imefikia hatua mimi nimemwachia mtoto ndani, nimeondoka na vitu vyote. Na hii ndio sababu mume wangu mimi kuondoka mpaka dakika hii mimi.
Wewe ndo sababu mume wako kuondoka? Yaani wewe ndo umemwekea sumu, wewe ndo nini? Kwa hiyo mpaka sasa hivi namtafuta, kumbe wewe ndo sababu.
Shemi, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mimi, mume wangu mimi. Najutia Shem, naomba unisamehe.
Hivi unapomtafuta mume wako kwa vitu ulivyomfanyia hivyo, hata kama utaonana naye atakusamehe kwa kitu kinachokiongea.
Shem, mimi nimekosea.
Mtu mwekee sumu.
Naomba nisamehe Shem mimi.
Hebu niache kwanza mimi.
Sina pa kuelekea mimi Shem. Mwanangu mimi sijui yupo wapi. Sijui anaendeleaje mwanangu, naomba nisamehe Shem, naomba nisaidie kumtafuta babi.
Kwa hiyo na mtoto naye vile vile naye yeye.
Mwanangu mimi sijui alipo. Shem, naomba nisamehe.
Hebu nyamaza. Aisee, wewe mwanamke umefanya kitu kibaya sana.
Shem, naomba nisamehe.
Hebu nyamaza kwanza, nyamaza. Hebu nyamaza kwanza.
Shem, mimi nimemkumbuka mume wangu, nimemkosea.
Naomba nyamaza. Naomba nyamaza, naomba nyamaza. Kwa kweli ulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Kibaya sana. Kitendo cha kumwekea mpaka sumu, pia mtoto ukamsusia.
Shem, naomba nisaidie kumtafuta babi, mimi sirudi tena mimi. Nimuone hata mwanangu.
Sawa, sawa. Sasa sikiliza. Sikiliza. Mimi kwa kipindi kirefu sana namtafuta yeye. Kwa kuwa na wewe umekuja kuungana na mimi, tuwe pamoja kwenye kumtafuta yeye.
Shem.
Ila changamoto kubwa sana hiyo kupitia. Sijui hata kwa kwanza. Hebu kaa kwenye hili dumu kwanza. Hebu kaa kwanza hapo. Naenda dukani hapo. Narudi sasa hivi.
Hivi wewe mwanaume namna gani? Eh? Yaani mwanaume yani nimekuchukua. Yaani nataka kujiongeza ujiongeze. Eh? Tumekaa ndani tuna wiki. Hata kunigusa unigusi, hata kujiongeza tu kidogo ile kujiongeza. Na kugusa unajifanya kujisogeza sogeza huko. Eh? Hivyo wewe mzima kweli wewe?
Mimi nashukuru sana kwa msaada wako mimi na mwanangu. Na kuhusu hivyo ambavyo unataka wewe, mimi haviwezekani, maana hivyo sio kwa ajili yetu, kwa ajili ya wanandoa.
Sasa kama kwa ajili ya wanandoa mwanamke wako yupo wapi? Muda wote wewe yupo wapi mpaka mimi nakuchukua na kukusaidia na kuleta kwangu, lakini wewe unako sasa kumbe hiyo ndio jeuri yako eh? Sasa nisikize kwa makini.
Chagua moja, ubaki ufanye unachokitaka mimi au uondoke.
Nashukuru sana. Wewe una mipango ya Mungu.
Sawa. Safari njema.
Twende mwanangu. Silia. Haya. Haya mama.
Shemeji, John ni rafiki yangu. Katika wanaume ambao wavumilivu, John ni mvumilivu sana. Nafikiri wewe mwenyewe umeona jinsi gani umeishi naye kwa kipindi chote. Kwa hivyo tunamfuata John na lengo lako muombe msamaha.
Ndiyo shemu.
Utakapofika kwa John na kumwomba msamaha na kuomba shemeji yangu, usije ukayafanya yale ambayo umeyafanya. John ni mtu ambaye amekuwa sasa hivi ameumia sana. Ameumia kwa kiasi kikubwa kiasi kwamba mpaka sasa hivi hatujui hata alipo na hatujui tutakavyomkuta, tutakuta katika hali gani.
Yaani shemu, kwa jinsi ambavyo nilivyomkumbuka mume wangu na kujutia makosa yote ambayo nimeyafanya, siwezi kurudia tena, na sidhani kama atanisamehe mume wangu. Naomba Mungu anisamehe tu, nampenda sana mume wangu, nimejutia.
Sawa? Sawa. Hiyo ni hivyo. Sababu nikifikiria swala zima kwamba ana mtoto mdogo. Unajua mtoto hata miaka 2 hajafika yule. Bwana John. Habari za siku ndugu yangu.
Salama. Vipi tena?
Ah.
Salama.
Pole sana kwa nilikuta ndugu. Pole sana.
Mimi sija mambo ya kawaida tu ndugu yangu.
Sawa. Bwana, mimi kwa kweli nimekutafuta muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Lakini baadaye mkeo akaja nyumbani. Pia nikashirikiana naye kukutafuta. Kwa kweli mimi sikujua kilichokukuta. Amenihadisia mkeo yote ambayo yamekukuta wewe. Sasa leo hii tumekukuta hapa baada ya mke wako kuja nyumbani, nafikiri utabidi umsikilize mkeo kwa kile ambacho amekifuata kwako. Amekuja ameniambia kwamba anahitaji kuonana na wewe na nikaongeza bidii kukutafuta, tumekukuta
Lakini sio kuhusu mtoto.
hapa.
Nishamzoea mwanangu, nikamlea mwenyewe kama hivi.
Nafikiri ungemsikiliza kwanza. Hebu ongea shemeji.
Basi naomba unisamehe mume wangu, mimi mwanamke mjinga, nimekosea sana mume wangu, nimemwacha mwanangu mimi, nimekufanyia mauaji. Mume wangu, naomba nisamehe, siwezi kurudia tena. Najutia mimi mume wangu, sina nilichokipata zaidi ya aibu tu na mateso ambayo ninapitia kwa sasa. Naomba nisamehe mume wangu, siwezi kurudia tena, sina pa kuelekea mimi.
Mimi sina kinyongo wala sina kisasi, sina shida na wewe kiufupi. Yaani sio kwamba labda nauchukia. Najua mimi sina tatizo, nishakusamehe tangu ile siku ya kwanza mimi naondoka pale nyumbani. Na kila siku nimekuwa nikimwambia mwanangu kwamba mama yako hana shida, anakupenda, na siku ikifika mtaonana tena. Kama hivi tena mnaonana, kwa hiyo usijali. Sisi ndio tunaishi hapa na mwanangu. Leo kidogo najisikia vibaya, sijaenda popote, lakini huwaga naenda tafuta kazi, narudi hapa.
Mume wangu, naomba nisamehe, mimi sina pa kuelekea kwa sasa. Naomba urudie mume wangu, nimewamisi wewe na mwanangu.
Sijakuelewa vizuri hapa.
Naomba unisaidie kumwambia mume wangu anisamehe.
Haya bwana John, nisikilize kitu kimoja. Anaposema umsamehe, huyu anamaanisha kwamba anahitaji kuwa pamoja nawe tena kwa mara nyingine. Yaani si kwamba umsamehe makosa aliyofanya alafu mdheni aondoke. Anamaanisha anahitaji kuendelea na maisha yale ambayo mlikuwa mnaishi mwanzo. Yaani uendelee kuwa mumewe na maisha yaendelee kama mwanzo. Kwa kweli anaonekana ametubu. Amekuja nyumbani nimeona vile ambavyo ameongea. Kwa hiyo naomba mimi kwamba muelewe. Ndio muelewe ili maisha yaendelee. Kwa sababu mpaka sasa inavyoonekana ni kweli kabisa ametubu na sidhani kama atarudia yale ambayo aliyafanya mwanzo. Mimi naomba ni ngumu kumsamehe tu. Najua alishavumilia mengi sana.
Unajua wewe rafiki yangu sana.
Ndio.
Mimi kama simpendi mke wangu, nampenda sana.
Najua hilo najua.
Na ndio maana nimevumilia mengi sana kwa sababu mengi sana.
Ndio.
Lakini pia ni imani sijawahi kukwambia kitu chochote.
Ndio.
Kwa maana nilikuwa najua tu ni wakati tunapita. Kuna vitu mke wangu ili awe bora, kuna vitu avipitie ili mradi tumjenge, ajue nini anapaswa kufanya, nini asifanye.
Ndio.
Mimi kama atakuwa tayari kumrudia Mungu, atakuwa tayari kuokoka kuwa pamoja na mimi, mimi sina tatizo.
Mume wangu mimi kweli nakuapia siwezi tena kurudia. Yaani nitakuwa mcha Mungu, siwezi tena kurudia. Nitakubali kuishi na wewe kila hali mume wangu. Mimi nimeacha yote, siwezi tena kufanya ule ujinga.
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Niko tayari.
Mwanangu, mama yangu umemuona? Umeona? Karudi tena eh? Sawa. Basi sawa. Kama nitakuwa tayari basi nafikiri tuanze.
Asante mume wangu kwa kunisamehe.
Lakini mwanzo ya toba.
Aha.
Amina.
Mtu tunapoanza maisha mapya basi aanze akiwa hana dosari.
Sawa, ni vizuri. Ni vizuri kurudiana kwa njia ya Mungu. Ni vizuri sana.
Asante kwa kunisamehe.
Basi piga magoti.
Sasa mimi utaniongoza ndugu yangu, maana kanisa kidogo limenikalia mbali, kwa hiyo utaniongoza hii sala sijui sana.
Naona huko.
Hapana, yani kwamba kuna haja labda mimi pengine kuna nishiriki kwenye kufariji au labda nikae pembeni, yani sijajua ninachotaka.
Amina.
Mimi nafikiri tusikie tu mtoto.
Na nimshike mtoto tu, yani wewe ndio na sawa sawa. Ndivyo sasa mimi mtoto tu. Kwa mtoto wangu ni msumbufu sana.
Piga magoti basi.
Hebu nipe hiyo nani? Nipe hiyo kitu kama.
Ni kweli uko tayari kuwa na mimi tena?
Mume wangu, ninapokuwa sitarudia tena.
Inua kichwa usijali, inua kichwa. Mimi nataka uokoke. Nitakwambia namna ya kuongea. Inuka.
Wewe msikilize anapokuambia, kwa sababu ndio njia zenyewe za kuweza kurudisha mahusiano mapya kwa ajili ya Mungu. Unaporudisha mahusiano mapya kwa njia ya kuelekea Mungu, unakuwa katika hali ambayo maisha yanakuwa sawa zaidi kuliko mwanzo.
Basi nyuma kidogo tuje pembeni.
Ngoja nikambembeleze huyu mtoto huko mbele.
Basi tutarudia maneno kama ambavyo nasema, sawa? Sema, ee Mungu, nakuja mbele zako.
Ee Mungu wangu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Nimekukosea sana. Nimekosea mume wangu,
Nimemkosea mume wangu, nimemkosea na mwanangu.
nimekosea na mwanangu. Leo naomba msamaha wako. Nimejua makosa yangu.
Nimejua makosa yangu.
Sasa nimegeuka
Sasa nimegeuka.
na nakiri makosa.
Samehe makosa yangu yote.
Futa jina langu
Futa jina langu
kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu
Andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Na kuahidi kuanzia leo
Na kuahidi kuanzia sasa nitampenda mume wangu,
nitampenda mume wangu, nitakupenda wewe pia.
nitakupenda na wewe pia.
Amen. Baba, asante kwa mamlaka yako na kushukuru kwa sababu umejibu maombi yangu ambayo nimekuwa nikiomba kwa kila wakati. Hatimaye nimpendaye mke wangu, Mungu umesema naye tena kwa mara nyingine tena, amerudi kwenye mikono yangu tena. Bwana, naomba neema yako iwe juu yetu sasa tunapoanza maisha mapya, mimi na mke wangu na mwanangu, tukapate baraka, tukafanikiwe zaidi na zaidi. Asante, tunaomba damu yako izidi kuwa nasi kuanza sasa. Kama nikushukuru Mungu wangu. Amen. Karibu.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni. Bana. Shemeji. Bwana. Unajua tena na vitu vingine bwana, kama una mke bwana una kufanya kwa wakati.
Hamna shida shemu.
Mimi sio kukaribisha ninyi kwenye ndoa. Unajua ningekuwa na mke hapa hivi vitu vishapatikana stuli nini. Bwana John, hapa ndani na vyumba viwili. Nafikiri wewe unafahamu kwamba na vyumba viwili hapa ndani. Kwa tatizo ile ambalo limekukuta, hiki chumba nilikuwa nataka nipangishe. Hiki kimoja hii, hiki kimoja nalala mwenyewe, hiki kimoja nilikuwa nataka nipangishe. Ila sasa kwa ile ambalo limekukuta, kwa kweli kisu kimegonga mfupa. Kisu kimegonga mfupa. Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kwamba utaishi hapa. Utaishi hapa kwa muda huo ambao wewe utakuwa upo sawa. Yaani utaishi hapa, unajitafuta, utakapokuwa sawa basi wewe utajua wapi unaenda. Lakini wakati huu utaishi hapa ili kuweza maisha mengine yaweze kwenda. Lakini hata hivyo Bwana John, umekosea sana. Wewe sio mtu wa kuweza kulala nje. Unapajua hapa kwangu. Alafu unalala nje ikiwa kwangu unapajua kweli? Na mtoto. Ah, John, hujafanya vizuri kabisa. Ila tusirudi nyuma kwa sababu umeshapita na nachoshukuru mmesameheana. Nachoshukuru mmeshasameheana. Natumai kuanzia leo hapa maisha yenu yatakuwa mazuri zaidi kuliko mwanzo chini.
Ndio. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Nakumbuka nilikuwa napenda kukulaumu sana ukiwa kazini kwamba unapenda kunisema sema kwenye shida zangu. Lakini kwa hicho ambacho tumekifanya leo,
Ndio.
unafaa kuwa rafiki yangu. Umesaidia pakubwa sana. Unajua ungepangisha labda ungepata hela.
Ndio.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Wala usijali hilo. Usijali kabisa.
Barikiwe sana.
Ndio. Shemeji, karibu sana.
Asante Shem, nashukuru sana kwa msaada ambao umenitendea, maana bila wewe kuwa na moyo wa huruma na utu usingenitendea haya.
Karibu sana. Wala usijali.
Nashukuru sana.
Yote ni wito kutoka kwa Mungu. Unajua Mungu ndo amenifanya mimi niweze kuwa na moyo huo. Wapo watu wenye pesa zao lakini huo moyo wa kuweza kumfariji mtu kiasi hicho ni vigumu. Kwa hiyo Mungu ndo ameweza kunionyesha mimi kuweza kuwa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka uanze kutumika ukiwa na makao kama yale ya mama. Sasa hivi ndio muda wako wa kutumika, ili ufike level ile unajua hata cha kujivunia. Amina wapendwa. Mungu awabariki.
Mwenyekiti wetu wa mama kule anasema tumekuwa namba moja. Wewe unasikiaje kwa kweli? 200 200 tu, lakini unakuta mtu mwingine anashangaa. Jamani, 200 200 tu kweli. Basi hata kama leo hujapata, Jumapili bandanisha. Jumapili hii hujapata na ile nyingine bandanisha. Yaani ili usimu, Yaani malipo ni ya kwako. Katibu amesema. Sijui kuna nini nini kule mbinguni aliona kuna nani ipo. Wengine tutaingia na kwambia kuko kweupe hamna hata lolote. Alafu sasa unaanza kuwaza, Mungu, ningejua. Hii ningejua itatumika kwa watu wengi. Sasa hivi tunaangalia sisi tumechoka, lakini ningejua siku hiyo itakuwepo. Wapendwa, tusijihurumie wala tusijiangalie. Tutumike kwa hali na mali. Mabinti mpo? Usi unaangalia kiatu kinalia mka. Mimi tena fulani. Yaani kwa Yesu hakuna cha kiatu wala cha mimi, ni kutumika kwenda mbele. Tena Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Sijui ni kitabu cha Mwanzo kila hata sikumbuki. Ah, kumbe ni Mhubiri. Umeona wanaosoma Biblia. Unataka umkumbuke kama bibi yetu sasa tutakuwa tupigia kelele. Tunaomba ufanye kwa makamo hayo ulionayo. Ndio maana watakatifu hatueleweki. Ukisema ufanye hivi mtu anakuwa hakuelewi mpaka ingie rohoni. Turudie kufanya mema ili siku akienda tena kukabidhi tuwe wa kwanza. Hatushindani, tuko kwenye level ya huduma. Mungu awabariki. Basi sina mengi. Mchungaji Obedi yupo Kibugumo, kihuduma.